Amka. Traditionally I'm not allowed to do what you guys think I'm allowed to do. Sawa, kuna vitu siwezi fanya hapa. Mimi ni son-in-law hapa Maumbwa. Hawa ni akina nani? Nyinyi hamjui sheria za kitamaduni. Sawa. I'm not supposed even to walk in this compound. So tulieni. Tulieni, sawa. Liz alikuja na mabeshte wake, wangefaa wamshike mkono. Wako wengi sana. Akiitwa kwenda kuongea, wangemshika mkono. I am a son in law here for God's sake. Unataka nitembee kwa compound nikienda wapi? Eh? Ulundu megeu. Si ufai kutembea hapa, I'm a son in law. TikTokers mnakuanga madanda aje? Hapa hata sifai kama sijaitwa hakuna penye naweza enda. Huo ni hawajaniita. Wewe unataka kwenda penye hujaitwa. Nani ananijua? Hmm? I'm a son in law here. Where I come from you don't even walk in your in-laws homestead. Ukisimama chini ya ndizi unasimama mpaka mazishi ishe. Hufai kutembea. Hawa wamejua hawajui, hawa ni Wakikuyu wako kwa conversation. Hawajui. Kwenye natoka hufai kutembea kwa boma ya in-laws, hata hufai hata kuanguliza choo iko wapi. Heri ujiharie kwa Pampers. Sawa. So guys, kabla mwanze kunijudge mjue I am a Luo. Olutumegeu. Kuna masharti lazima nifuate, otherwise nitajaribia pale pengi sana. Sawa. Hapa hata kungekuwa na chakula kubwa kiasi gani singekula. Mi singekula hata kungekuwa na chakula ya kukata na soka. Singekula. So you have to understand, I come from a very different tribe with a different traditions. Maumbwa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Iko sawa, pigeni makofi mazuri. Tumemaliza.
Mi ni mama yao.
Niĩ njĩtagwo MC Chris.
Kama mjanipea macro.
Na nĩ nyendete Ngai.
Mimi ni mama yao.
Na nĩndakena mũno nĩ
Single Mother Association.
Na nĩngwenda mũnyitĩrĩre kairĩtu gaka na mwana ũcio ũtigĩtwo hau na gacũkũrũ kau, na nĩgetha ciana icio cigĩkũra ĩ cimenyage atĩ to andũ ona kũu nja mangĩrũgama na ithuĩ, ona arĩa twĩtanĩtio nao no marũgame na kĩ andũ a itũũra nĩ hega nĩ mũkũnyitĩrĩra ciana icio, bamĩrĩ nĩ mũkũnyitĩrĩra ciana icio, na nĩgetha rĩrĩ citikanage handũ ha kũũrĩra cikamerio nĩkĩ. Ciana icio nĩ cia ndigwa, nĩ ũguo citirĩ na aciari, na arĩa matarĩ na aciari haha nĩ moĩ ũhoro ũcio. Ona aciari aingĩ aitũ twĩ nao haha manatũrera matarĩ na aciari nĩ moĩ ruo rwa kũũrĩrwo nĩ mũciari hatarĩ na handũ we ũngĩhota kwĩyegemia, atĩ ona ũngĩthiĩ ngerereba-inĩ ciothe hatarĩ mũciari, ona ũkorwo na kĩ hatarĩ na mũciari nĩ hakoragwo na ũritũ mũnene mũno. Na rĩu ũngĩkĩũrĩrwo nĩ bamĩrĩ na ũrĩrwo nĩ arata ĩ, nĩ no amerio nĩ thĩ. Mũtigetĩkĩre ciana ici ciũrĩre thĩ, na mũtigetĩkĩre ciana ici cikarĩra cikauga atĩ andũ aitũ nĩ matũtigire, ona bamĩrĩ itũ nĩ yatũtigire. Ngai wa muoyo mũrathime mũno, na thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno on behalf ya bamĩrĩ yakwa Liz and the family, Ngai wa muoyo aromũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Andũ nĩ matigaga mũndũ, no ndahoya Ngai ndakanagũtige. Andũ managũtirika, no ndahoya Ngai ndakanagũtirike. Ona rĩmwe andũ manakũnyũrũria, no Ngai ndangĩkũnyũrũria. Ona nĩ tũgũthiĩ, no ndahoya Ngai ndakarege, ndagetĩkĩre kwehera thĩinĩ wa magũrũ-inĩ maku, ona meciria-inĩ maku na ngoro yaku hingo ciothe rĩrĩa ũracakaya gĩkuũ kĩa mamu wanyu.
Follow my guest, follow my guest.
Thank you, thank you sana Chris, sababu ya kuweza kutii hiyo muda. Sasa nilikuwa nasema nataka kuita familia tukuja hapo chini karibu na hii jeneza ndio tuweze kuombea.
Yawa, jomoko dak Nairobi ma Gi dala.
Familia. Familia ikikuja, nataka kuita dadangu hapa atuongoze na wimbo moja mbili ndio tuweze kuita familia.
Mae odgi kose macha.
Bora ngu stima okuche mag ok bargi.
Tukuina worship yenye inasema anaweza.
Gin mana mabati
Haleluya. Yes. Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. Haleluya. Nĩwe weheragia kĩeha akarehe gĩkeno. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Anaweza, anaweza Bwana, anaweza.
Jogi be iko marach.
Bwana mwimbi.
Anaweza. Imagine.
Amka. Traditionally I'm not allowed to do what you guys think I'm allowed to do. Sawa, kuna vitu siwezi fanya hapa. Mimi ni son-in-law hapa Maumbu. Hawa ni akina nani? Nyinyi hamjui sheria za kitamaduni. Sawa. I'm not supposed even to walk in this compound. So tulieni. Tulieni, sawa. Liz alikuja na mabeshte wake, wangefaa wamshike mkono. Wako wengi sana. Akiitwa kwenda kuongea, wangemshika mkono. I am a son in law here for God's sake. Unataka nitembee kwa compound nikienda wapi? Eh? Urudi megeu. Si ufai kutembea hapa, I'm a son in law. TikTokers mnakuanga madanda aje? Hapa hata sifai kama sijaitwa hakuna penye naweza enda. Huo ni hawajaniita. Wewe unataka kwenda penye hujaitwa. Nani ananijua? Hmm? I'm a son in law here. Where I come from, you don't even walk in your in-laws homestead. Ukisimama chini ya ndizi unasimama mpaka mazishi ishe. Hufai kutembea. Hawa umejua hawajui, hawa ni Wakikuyu wako kwa conversation. Hawajui. Kwenye natoka hufai kutembea kwa boma ya in-laws, hata hufai hata kuanguliza choo iko wapi. Heri ujiharie kwa Pampers. Sawa. So guys, kabla mwanze kunijudge mjue I am a Luo. Olutu Megeu. Kuna masharti lazima nifuate, otherwise nitajaribia pale pengi sana. Hmm? Sawa. Hapa hata kungekuwa na chakula kubwa kiasi gani singekula. Mi singekula hata kungekuwa na chakula ya kukata na soka. Singekula. So you have to understand, I come from a very different tribe with a different traditions. Maumbwa.
Na ni watu nawapenda sababu wananikumbuka, na saa zingine yule mama mwenye amebaki hapa
Ah, walikuwa wanasema eti mbona sikuenda kusimama na Liz, nikawaambia mimi I come from a different tradition.
Ya, ni mila ya hawa.
Umejua hawa hawana mila, hawananga mila. Mimi sifai hata kutembea kwa hii compound, siwezi tembea.
Wewe ndio umeoa, hujaoa.
Si ndio?
Eh, wewe ndio
Siwezi tembea kwa hii compound kulingana na mila yetu.
Haufai.
Sawa. Sasa umejua hawa wenye wako compensation ni wadhufu.
Wao wadwanzi.
Ni watu wadhufu. Sasa hawaelewi chochote.
Gin ng'a gini?
Chukua mtoi, mtoi yako sawa. Mtoto Liza alikuwa na marafiki wengi sana. Walikuja kuingia live ama? Hmm? Si wangechukua mtoto time alienda kuongea. Hawa kwanza naenda kwa chamba one by one. Wewe tulia. Naenda kwa chamba one by one. Because the moment Liza aliitwa pale, wangeamuka na yeye, mwingine ashike mtoto. Unaona, mimi ni son in law. Nataka niamke niende wapi? Kama mimi mwenyewe nimesimama kama ndizi.
Utajipiga noma. Utajipiga noma.
Na hii luku
Ya culture.
Eh, ni mila yao. Sasa umejua wao hawananga hizo kimila, hawana chochote.
Huku ukikuja matanga hata kama wewe ni president unasimama.
Unataka kukaa chini, wewe ni nani?
Hata huku pia. Pamoja hata huku.
Hata kwa kina Chicha.
Ingine mbaya. Watu wakuja waoe huko kwetu.
Tumeelewana comment section.
Kama matanga kama nne peke yako.
Hii 60,000 unalipa bill, unalipa hizo magari na
Na sina
Chukua hizi vitu upeleke huko.
Wamekujamba hiyo yenye unacheka hivi.
Lakini sasa nyinyi wenye mko hapo mnauliza,
Mna expect huku, mlikuwa mnataka wa invest huku na huku ni ushago kwa kina mama yao.
Niliambia huyo msichana vizuri sana. Unaona hapa hawananga haja na matanga. Nilimwambia asijaribu pesa kujaribu kufurahisha watu kwa matanga.
Lakini by the way, mbona afurahishe watu hapa kwa matanga?
Tulia, wacha niambie watu 7,000 hapa. Mimi ndo nilipeana order. Usiharibu pesa kufurahisha watu kwa matanga. Sawa sawa. After matanga ndio maisha inaanza. Utaharibu watu hapa, ulete catering, ulete Omega 1.
Umebaki peke yako.
Sawa, ulete mpaka DJ Sabale.
Wapi
Ulete
Afuruge vitu huko.
Sawa. Hapa unaweza kuja ulete mpaka DJ Lighter. After matanga, after matanga,
You're back to zero.
After matanga you're back to zero. So mimi I appreciate venye Wakikuyu wanafanya matanga haraka.
By the way, matanga kwanza uanze wakati
Inakuanga hivyo, after matanga ndio maisha inaanza. Hana wazazi.
Dinego kama.
Mtu unaitisha unauliza food na hujakuja hata mazishi.
Baki video hivi.
Akuchanga.
So guys, does it make sense ya kuja tufurahishe hapa weke tenti kali kali? Eh? Na unajua sahii hawako pamoja na Collo.
Bwana, amuta chamba Liz nikisikia, amuta chamba Liz nikisikia.
Alafu arudi kuhangaika.
Sawa.
Kama uko na tent.
Arudi kuhangaika.
Liz is right. Hata ame overspend.
Amejaribu.
Hiyo tende ingeletwa.
Sio tenti ingeletwa.
Sanduku pia ni ya bei.
Vijana pia na. Hata hiyo tenti ililetwa kimakosa.
Sawa. Hata ame overspend. Bwana, ukipotezanga wazazi wote ndio maisha inaanza.
Huyu ni babake.
Umesikia? Ah, guka yake, babake pale next. Huyu guka yake alikufa last year, babake alikufa last year.
Alitangulia.
Sikia kitu.
Unaongea juu ya nyanya.
Rudi Facebook.
Nyanya ndio huyu hapa.
So comment section tumeelewana? Tumeelewana? Eh.
Wacha chicha kidogo.
Umejua ni Wajaluo wanazikanga mtu, watoto wanabaki orphans bila school fees, bila chochote.
Baada ya kuchinja mang'ombe.
Eh.
Kufurahisha mbogi.
Siku hizi kuna
Wajaluo ndio wanakuanga hivyo, wanakuzika na 4 million, after hapo watoto wanafukuzwa school fees Eh, ya 20,000.
ya 20,000.
Amalize haraka bwana. Hii mvua sasa hivi
Kwa tumechomoka huko.
Mimi hata na
The moment imeanza tu.
Sio, hatutangoja ianze.
Hata tusingoje ianze.
Ile niongee na Chris.
Ile mlima.
Unajua MC yako hapa.
Lakini comment section watu mko hapa, it makes sense like udem. Ngoja niongee sasa, nifunguke juu Collo amesonga. Collo atakuwa na yeye. Sasa kwa nini achukue aspendi sana? Eh? Aspendi hapa kwa hii mazishi then arudi kuhangaika. Does it make sense? Eh? So waje akibaki ajipange. Mwenye anauliza tent, kwenye tuko hapa hatuhitaji tent, tuko sawa.
Kama tuko na pesa tuwezi.
Sisi hata tuko kwa tent. Hizi ni tent.
Hata hii ni tent.
Hata tungekuwa na 1 million hatungeweza juu ni mila yao.
Hata mwenye ana complain ya kuchanga.
Na kwanza
tuko na list ya wenye walichanga.
Tuko na list ya wenye walichanga. Nitaianza kuichukua saa hii na kuangalia kama ulichanga.
Usiku.
Ulichanga.
Usiku leo tutasoma list.
Wacha ni end ile masaa ya kuingia kwa grave tu nirudi hapa. Ndio nirudi live. Juu hata hii live hata manigan sijaona. Nikula tu kija mniambie zoom pande hii. Zoom huko.
Jaribu kuomba at me. Unaomba kwa matanga. Kama nikimbiza hapo basi.
Alafu mtu anauliza hapo eti Cindy ako njaa. Na Cindy hajasema.
Shamleta chakula.
Utapata Mkamba barabara ya kwa njia.
Stima iko hapa hapa kuko sawa. Alafu ni kama mimi sasa kwa kina mama yangu. Vile iko sasa mimi nienda kutengeneza kwa kina mama yangu. Aje.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Usizo nyumbani.
Mtu anauliza hapo Mkamba. Mkamba ako kwa njia. Na yako.
Alimeenda kwa
Haimaanishi tungekuja. Haimaanishi tungeweka tent mzuri hapa tuweke na watu wa catering angeamuka. So kiatu mwenye amekivalia ni Liz. Yeye ndiye anajua mahali kinamfinyia. Shemu ni wewe.
Sasa tuseme hata kuna tent. Ingewekwa wapi? Tuseme basi mimi nimeleta tent saa hii.
Kama saa hii yenye umeitisha inawekwa wapi? Mimi hata wana complain hawakuchanga juu niko na list.
Tuko na list.
Tunakukamata, tunakuzoom, tunakuangalia kwa list.
Kila mtu atulie, mamake atakufa.
Aweke tent.
Kolifuo mera.
Kila mtu atulie. Mama yake atakufa aweke tent. Sasa
Wa.
Juu sasa mimi nitawaambia nini?
Na wewe mwenye unaitisha tent na huko hata hapa kwa hii event yenyewe.
Mwenye anaitisha tent ako Kajiado.
Mwenye anaitisha tent ako Kisii, mwingine Mombasa, mwingine ako sijui ni wapi, Machakos.
Mimi kama son-in-law nimesema kila mtu atulie, mama yake atakufa. Sawa? Ya weke tent kwao.
Kwa sahihi watap.
Ya.
Mimi nimechoka na hii TikTok.
Niliona maji ya kunywa ikipita hapa. Si wanipe hata maji jamani. Si wanipe hata maji. Wana today Nairobi. Wana today Nairobi, mimi nimechoka.
Alikuwa na mali mingi, alikuwa na kondoo mingi, mashamba mingi, alikuwa tajiri. Lakini tajiri yake amewekewa huyu kijana yake mmoja.
Guys, nitarudi baadaye. Acha nipumzike kidogo, nitarudi baadaye.
Kuna vitu zenye zilikuwa zimewekwa za Ibrahimu.
Ati Cindy apewe chakula.
Mimi mwenyewe nasikia kuanguka, tuende tusimame tuende tukule.
Labda huyu mtoto kama angezaliwa kitambo angejua urithi mwingi ambaye angerithi baba yake, lakini kwa yale masiku yenye alikuwa anaonekana baba yake
Kama mimi son-in-law nimesimama wewe. Kano ora chungu.
Anasema
Anasema ati ana pale hapa na mama
una mahali pa kukaa, sukata mgomba ya ndizi ukae chini. Kae.
Rangu kumudhi utede.
Chuogi manyie nyiri ma korgi ber ber ya. To.
Na wakati waliamka
Kata hiyo mgomba nini ya matawi ya ndizi kalia.
katika hii maandiko ya siku ya leo ni kuwa Abraham alikuwa amemtii Mungu naye Mungu alikuwa
Kata kuma kom diketie onge.
Eh,
na wakati
watu wanasema wapatie accountability. Wanasema wape accountability. Mimi.
Ya pesa yenye ilichanga.
Mimi nikitoa nimetoa, si nitoa yangu. Siku hizi mimi
Alafu Kola akawaambia kila mtu atulie, mama yake atakufa aweke tent.
Amekuja kuiangusha hapa.
Eh?
Amekuja kuangusha hiyo bombshell hapa.
Eh, Kola amewaambia kila mtu angoje mama yake atakufa aweke tent.
Huku ni Murang'a. Unajua hujawaambia tuko kwa shimo?
Lakini wakati
Nimewaambia.
Yeah. Mimi nikitoa yangu ni hivyo. I don't have questions.
Zingine
Hutaki accountability. Mtu anaitisha, nimewaambia leo tulichukua list ya watu wote walichanga. Mtu akijaribu kuongea mbaya, tunatoa list. Tukimkosa hapa atajua ajui.
Anyway, by the end of the day, I think the bottom line is Liz is an orphan right now. So kwangu tasikia as an orphan. I want
Sababu ni saa kaa na kanisa kanisa hasa kuwa chairman katika kanisa langu tukiwa huko chuoni.
Yes. Maji. Patie maji bwana.
Wakati huo wote najua kuna ile akili
Wanakuja sasa.
Guys, wacha nitarudi baadaye.
Hiyo.
Wacha nirudi baadaye ninunue bundles nitarudi. Wacha ni buy bundles.
Lakini ile roho yao vile ilikuwa imeshikana na Mungu wao,
Sadia maji.
Kwanza huko
vile walikuwa wanampenda vile walikuwa wanaombea watoto wao,
Wacha ni buy bundles nitarudi baadaye. Nisi end na hata hakuna kitu mnanitumia hapa.
Ama mnataka Cindy?
Warithi
Ni data inaenda. Hakuna
Tuzoom Cindy.
Hitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana maadui waliwaamkia wakaenda akachimba kisima ya kwanza ambayo tunaambiwa ilikuwa inaitwa Aseki. Aseki rĩrĩa yenjirwo andũ arĩa mokire mona nĩ kĩauma maĩ na kĩarĩ rũriĩ rwamerereirwo nginya nĩ thangari na maũndũ marĩa mangĩ makĩmacogotha na makĩgiria ti andũ magĩkararania agĩgĩta gĩthima kĩa Rogiti na Isaka agĩtigana nakĩo.
Watu ni wengi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio nikaambia hawa watoto Mungu wao tu ndiye atakuja kuwapigania maishani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mama yao amewaridhia, baba yao amewaridhia, kuna ufalme wamewekwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Na hiyo ufalme yenye wamewekwa ndani yake itawatetea wakati watakuwa wanahitaji urithi ya ufalme ya dunia. Sio hii mambo ya dunia yenye tunaona, sio nyumba wala gari wala masaba, lakini kuna ule ufalme itawasaidia kuenea kila mahali, kupenya kila kona za nchi hii, wakipata ama wakitafuta mambo ya kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakachimba kisima ingine ilikuwa inaitwa Sitina. Sitina nayo ikaleta fujo pia. Ile fujo yenye ililetwa Sitina, Isaac hakuwa anabishana na wao. Maandiko inatuambia akawaachia. Sasa hizo ni zizima mbili zenye zimekuwa zikifunikwa akijaribu kutafuta urithi ya babake, sababu babake ndiye alikuwa amezichimba. Lakini wakati wanataka kuzitumia, maadui wanaamuka. Naye Isaac sababu alikuwa na ile roho ya babake na alikuwa anajijua vizuri babake chenye alikuwa amerithi duniani, hakuwa anabishana wala kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali akaenda akachimba kisima ya tatu. Wakati alikuwa amechimba kisima ya tatu, sababu ya uhusiano ya Abraham baba yake na vile walikuwa wamekaa na baba yake na vile walikuwa wamependana, babake Mungu akasimamisha maadui. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Mungu akasimamisha maadui. Ile maadui hakuna hata moja alisimama kuamkia ama kuongea kuhusu Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Nayo Rehoboth ikawa sasa ndiyo nafasi mzuri ya kusaidia Isaac kukunywesha maji katika ng'ombe zake. Maisha yake sasa ikakuwa mzuri katika Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuambia hawa watoto wa kina Siku, niwatie nguvu, niwaambie Rehoboth yenyu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tu ndio tunaona kama mama yetu ametuacha, lakini kwa ile urithi yenye alimuridhia kwa ufalme ya baba yenu, Mungu mwenye muumba nchi sasa ndiye atakuja, ndio Rehoboth yenu ikamilika. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũragĩa na Rehoboth gĩthima gĩtarĩgĩa na ngarari mũtũrĩre-inĩ wanyu, maũndũ manene marekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Rehoboth Jehova arĩamũka gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩgĩa na ngarari na mũndũ o wothe. Mwathani agocwo.
Kuna mmoja wetu
No kũgĩa na maũndũ maingĩ, ona no tũgĩe na maũndũ maingĩ mangĩrehe thĩna mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra, no te mũthenya ũrĩa Rehoboth itũ ĩrĩa ĩrĩrũgama gũtirĩ hĩndĩ kũrĩgĩa na ngarari ingĩ. Mwathani agocwo. Ingĩenda gwĩkĩra andũ aya hinya, njuge atĩ wathani wa Ngai rĩrĩa rĩothe ũrĩtuĩka wa kũgĩa moko-inĩ ma mũciĩ ũyũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩũrwo nĩ hinya. Ithuothe nĩ tũrĩ na Rehoboth citũ. Mwathani agocwo. Kila mtu amebeba Sitina. Visima zako pia wewe zimejengwa, zimechimbwa mingi. Kumekuwa na tatizo hii ama ile ingine, lakini siku ya leo nataka kukuhakikishia kuna Rehoboth inakuja juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Rehoboth itasimama, hakuna mtu ataamkia ama aongee kuhusu Rehoboth, sababu Mungu atakuwa ameongea. Ila tu kitu yenye tunahitaji saa hii ni kusimama vizuri katika mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukaa katika njia za Mungu, ni kukaa katika mienendo ya Mungu, na ndiye Mungu ataendelea kusimamia na kutujalia na kutuzuia katika maadui wenye watakuja katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua mambo ni mingi, hata watu wanaweza ongea vitu mingi.
MC Chris.
Wakati huo Sitina na Eseko zilikuwa zinachimbwa. Isaac, hizo fitina zikikuja zote na mambo zote zilikuja, ujue kuliongewa mambo mengi sana. Kwa hivyo wewe hutakuwa tu wa kwanza kuongewa siku ya leo. Hii siku ya leo tuko na habari mingi tunaongea kuhusu Mama Siko, na watu wana mawazo mingi kuhusu yeye. Hata wengine wanauliza kwa nini alienda. Hata kuna wale wanajibu ya nini alienda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha nikwambie, pia wewe uko na Sitina, uko na Eseko, na kama yeye vile ameenda, Maandiko inatuambia wakati Abrahamu alienda, Isaka labda aliona kama ameachwa peke yake.
Yes, Menas, unasema aje? Type hapo chini.
Aliona kama dunia imeisha, sababu alikuwa anamtegemea babake Abrahamu.
Hapa kuna dalili ya chakula kweli.
Lakini wakati alijua mimi ndiye mimi na ndiye nafanya kuenda, akaanza kuchukua hatua moja kwa moja, akaenda Eseki, akachimbua ikaleta sinda, akaenda Sitina ikachimbuliwa ikaleta sinda.
Mnaona dalili? Kuja nikuulize. Hapa dalili ya food Si nilichanga.
Hakukufa moyo, sababu yeye ndiye ako duniani na ndiye anahitaji kuendelea na maisha yake. Na wakati alienda kuchimbua Rehoboth, bado kama ikaleta sinda, angeendelea kuangalia visima zingine za babake, sababu tumeambiwa babake alikuwa na utajiri mingi.
Mpaka niliimba.
Lakini wakati alienda kwa Rehoboth mambo ikawa mzuri.
Acha nipine namba naweza pata ya food.
Wewe unaweza jiuliza ni kwa nini ilikuwa mzuri.
Itabidi tuzoee watu.
Mambo imekuwa mzuri sababu wakati huo wote alikuwa anapitia kwa matatizo ya Sitina na Eseki. Mungu alikuwa anaona na alifikisha ile fitina mwisho.
Walai nisingekunywa chai na chapo.
Ningetaka kila mtu tuko naye katika hii kanisa ya Masakai siku ya leo ajue kuna itwa wakiambiwa tuombee familia hawajui maana yake, lakini hii ni jambo moja inakuwaga muhimu sana katika mazishi, sababu hii ni jambo yenye haitawahi fanyika tena, na ni jambo yenye tunatumia kutenganisha roho ya huyu mama na wenye walikuwa wanaishi naye.
Ningekuwa saa hii
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukisikia hii nafasi imeitanwa kila mahali katika mazishi, kaa ukijitayarisha. Hii unaweza idharau pia, hata kama wewe sio wa familia, roho zinainuka. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri tukomeshe na turarise hii roho ya huyu mama katika njia ya maombi, na ndio maana tunachukua hii nafasi hii ikiwa special zaidi kuliko ile huduma ingine yote tumefanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Juu ndio na ya mwisho, na ndio tunataka kukomesha roho ya huyu mama. Tulikuwa tunampenda, lakini kwa wakati huu asaa achana na sisi, na sisi tunamhitaji yeye alale salama, na sisi tuendelee na mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunasema familia ikuje, ndiye tuweze kuweka mpaka katika roho yake na roho zao, asije hata siku moja kukuja kuwasumbua na aina ya ndoto, kukuja kuwasumbua na njia yoyote. Sasa tunamtenganisha na roho ya wenye walikuwa wanakaa na yeye, sababu kwa wakati huu hatutamtegemea wala hatumhitaji tena. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu tulikuwa tunampenda, tutakuwa tunamkumbuka, lakini kwa wakati huu hatuwezi saidiana. Bwana Yesu asifiwe. Nĩtũkũhoya nĩgetha tũteithũrane roho ũcio. Baba, ta ũrĩa ũrĩ mũtugi, ta ũrĩa ũrĩ mũigua tha, Jehova ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku mũthamaki twĩnyihĩtie, ngoro citũ mũthamaki nĩ citũrũrĩte kũrĩ we, nĩ tondũ mũthamaki ithuĩ tũtingĩgũtetia, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũrĩa wonete nĩ kwagĩrĩire. Jehova, nĩ woete mwarĩ wa ithe witũ Eunice mũthamaki ũkamũrehe hakuhĩ nawe, ũkamũhurũkia mawĩra maritũ ma thĩ ĩno. Gĩtũmi kĩu mũthamaki ithuĩ no twĩyũrie no no twage anja, nĩ tondũ Jehova we nowe ũrĩ na anja ya ũhoro ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte haha tũrĩ aira atĩ mũthamaki ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ wa gũkinyia mũtũrĩre wa Eunice mũthia. No rĩu harĩ o ũndũ ũmwe mũthamaki tũngĩenda gũkwarĩria, tũkwĩre tondũ roho ũyũ mũthamaki nĩ ũtwehereirie, no kona nĩ wega weheranĩre na ithuĩ ũthiĩ ũkahurũke. Mũthamaki ithuĩ nĩ ũtũhete kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũthenya wa rũciũ, nĩkĩo tũrakũhoya Jehova kĩĩrĩgĩrĩro kĩu ũtũhete rũciũ, nĩ tũrenda gũikara matukũ nginya tũiganie thĩ Jehova, nĩ tondũ nĩ tũĩ matukũ nĩwe ũheanaga. Mũthamaki nĩ tũrakĩenda kũhoya nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno mũthamaki ĩretanĩtio nake, tũkĩririkana mũthamaki nĩ atiga mwana ũgwĩtwo Cikũ, tũkĩririkana mũthamaki nĩ atiga mwana ũgwĩtwo Maina. Mũthamaki gũtirĩ hĩndĩ makauma na thome mone mamu wao rĩngĩ, no nĩ tũrenda gũkwarĩria Jehova tondũ nĩ watuĩka ithe wao, nĩ watuĩka mami wao. Gĩtĩ kĩrĩa aciari ao manaikarĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa ũteithio wao, kuma mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ ũgũikarĩra, na nĩgetha ũtuĩke wa kũmateithia mũthamaki. Tũragĩũka hakuhĩ nawe mũthamaki tũgĩkũria kĩũria kĩmwe tu, atĩ roho ũyũ mũthamaki ndũkanamacerere.
Kũrĩ ũtukũ kana mũthenya mũthamaki, nĩ tondũ nĩ tũgũthiĩ kũũhurũkia na nĩ tũkũũkomia mũthamaki mwega. Nawe Eunice nĩ twagwatha.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.